ايش اللي صار يا حاج؟ ايش اللي صار؟
Hivi vita vinavyoendelea sasa hivi katika ardhi ya Ghaza vinapiganwa baina ya watu wa aina mbili, Waarabu wa Palestina na Waisraeli wanaojulikana kama Mayahudi. Sasa kutokana na hali hii basi, ulimwengu umegawanyika katika sehemu mbili kubwa, na kuna sehemu ya tatu ndogo. Sehemu ya kwanza ni ile inayoiunga mkono serikali ya Israeli ambayo inaongozwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Huyu yeye akijulikana kama ni Mwisraeli, lakini kwa watafiti wa mambo wanasema hasa Benjamin Netanyahu pamoja na baadhi ya mawaziri wake katika serikali yake ni watu wenye mrengo wa siasa kali, watu ambao wanaojulikana kwa jina maarufu kama Mazayuni. Sasa kutokana na mwelekeo wao huu, wamekuja na fikra kwamba eneo lote lililokuweko katika sehemu walokuweko linafaa likaliwe na wao, bali kuna fikra ambayo inayosema kwamba hii ardhi ni milki yao waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili tutakuja kulitazama katika darasa letu la leo. Kwa hiyo kikundi katika raia wa nchi mbalimbali wanaunga mkono Israeli kutokana na misimamo ambayo waliokuwa nayo. Kikundi cha pili kinaunga mkono Waarabu wa Palestina ambao sasa hivi wao ndio wanaoathirika kiasi kikubwa na wanaungwa mkono kutokana na sababu za kidini na vile vile wanaungwa mkono kutokana na sababu za kibinadamu. Kundi la tatu ni lile ambalo limekaa kimya, linasema sisi hatuungi huku wala kule. Hili linakosea kama ambavyo tutakavyokuja kuona. Sasa tukizungumza kuhusu Israeli, hili taifa la Israeli ambalo wenyewe wanapenda kuliita kama Jewish state, taifa la Kiyahudi au la Mayahudi. Ile kauli inayosema kwamba taifa hili au ardhi hii ilipewa taifa hili la Kiyahudi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaambiwa wao wakae hapa. Kauli hii sasa hivi inabatilishwa, inapingwa kutokana na ushahidi ambao unaojulikana kwamba taifa hili la Israeli liliasisiwa, lilianzishwa tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1948. Tarehe 14 mwezi wa Mei mwaka 48 ndipo taifa la Israeli lilipoasisiwa, na ilipokuwa tarehe 11 mwezi wa Mei mwaka 1049, yani mwaka mmoja baadaye, likakubaliwa kuwa mwanachama wa UN, United Nation, Umoja wa Mataifa.